Lakini nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wazee wa Kwimba kwa mapokezi mazuri na mahudhurio mazuri katika mkutano wetu huu mfupi. Nimefarijika sana kuona wazee wa Kwimba mpo, lakini pia kuona wazee wa Kwimba mnaendelea na shughuli zenu za kimaisha hapa Kwimba. Hongereni sana. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ninayo mambo machache. Baada ya kutoa shukurani zangu, jambo la pili niseme changamoto ambazo umezieleza na wazee walizozieleza nimezisikia. Na tabia ya mtu muungwana akiambiwa jambo, kwa wale Waislamu wanafahamu, huwa tunasema tu wasamiuna watwana, kwamba tumesikia na tutatekeleza yale ambayo mmetuelekeza. Lakini jambo jingine, changamoto hizi kubwa hasa ya maji na barabara, na umenieleza na mimi nimeona, na wakati nakuja huku niliuliza maswali kwamba sasa tumeiacha ndio tunaanza kwenda Ngudu, mbona sioni barabara ya lami? Kwa hiyo mimi pia nimeona kwa macho yangu. Wale Wakristo wako hapa, Wakristo yuko rafiki mmoja wa Yesu ambaye anaitwa Tomaso. Tomaso rafiki yake Yesu alipokufa hakuamini kwamba Bwana Yesu Kristo kafa. Alikwenda na akashika mwili wa Yesu. Alipoona mwili wa rafiki yake huko baridi, akaamini kwamba Bwana Yesu Kristo kafa. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi leo kama ya Tomaso, ya kuona na kusadiki kwamba kweli barabara ya kuja Ngudu, na ninazo taarifa kwamba serikali tayari imetoa fedha na huko mradi wa ujenzi wa barabara ya lami kilomita 3 unaotakiwa kuanza au unaoendelea. Kwanza wajibu wangu ni kuhakikisha nasimamia kwa karibu sana mradi huo uanze, fedha ipatikane kwa wakati, utekelezwe, ili baada ya kilomita hizo 3 serikali tuiombe tena ituletee fedha ya kilomita zote ili twende tuungane na barabara kuu inayotoka Mwanza. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Rais Samia, jambo hili tutalisimamia kwa nguvu zetu zote ili barabara ya lami iwepo kutoka Ngudu kwenda kuunganisha barabara kuu. Lakini umenieleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana na changamoto ya maji. Na hivi karibuni tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Mheshimiwa Mansuri Shanifu ambaye nami niliwahi kuwa bungeni kama mbunge kama yeye, tulifanya naye kazi pale bungeni. Ninamfahamu ni mtu hodari kwa kazi. Kwa hiyo na yeye alitoa kilio chake kuhusiana na swala la maji. Na mimi nilimwahidi kwamba nitakaa naye mimi na yeye na wataalamu wa maji tujadili kwa kina, halafu tumuombe Mheshimiwa Waziri Aweso kuweka fedha za kutosha kwa ajili ya kumaliza kero ya maji hapa Ngudu. Kwa hivyo nimekuja kuhakikishieni wazee wa Ngudu kwamba serikali ya Rais Samia na mimi mkuu wa mkoa tutaweka jitihada kubwa sana kwanza kukabiliana na hizi kero mbili ambazo zimekuwa sugu hapa Ngudu, kero ya maji na kero ya barabara. Rais Samia oye! Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili nataka niwahakikishieni, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya umelizungumza vizuri, walikuwa wanakuja Dodoma kutushawishi tupitishe kitu kinachoitwa pension kwa wazee, na kimsingi serikali ilikubali, lakini ukishapitishwa sheria kunakuwa na kanuni. Kilichokuwa kimebaki ni kutunga kanuni, wazee wa aina gani, na wakati ule tulipropose kuanzia miaka 60 kwamba wakishafikia umri huo wawe na haki zifuatazo. Moja, kupata pension kidogo mwisho wa mwezi. Sasa wengine wakawa wanauliza, unafanyaje pension wakati hujawahi kufanya kazi? Serikali inaamini wazee wana mchango ambao waliutoa wakati wa ujana wao kupitia kilimo, kupitia ufugaji wao. Kwa kuwa sasa wameshazeeka, wamechoka, hawawezi tena, wana haki ya kupata chochote ili kiwasaidie kwenye maisha yao. Kwa hiyo naamini bunge wanaendelea, na tutakapofika pointi mzuri basi wananchi watafahamishwa. Kwa sasa serikali kupitia sera ya afya na ustawi wa jamii Inasema wazee kuanzia umri wa miaka 60 wapate matibabu bure. Kwa hiyo kupitia nyinyi wazee wa Kwimba, ninasisitiza katika mkoa wote wa Mwanza, halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, kwanza ni sheria kutenga dirisha maalum pale hospitali na kituo cha afya kwa ajili ya kuwasikiliza wazee. Wazee wanapokwenda kupata matibabu, wazee wanapokwenda kituo cha afya, wanapokwenda zahanati, wanapokwenda hospitali ya wilaya, wanapokwenda hospitali ya rufaa kule Mwanza Bugando, wanayo haki ya kuwa na dirisha maalum la kuwahudumia wazee. Nia kubwa ya serikali, mzee asikae muda mrefu akisubiri huduma za matibabu. Mtaalamu yoyote wa sekta ya afya anayemuona mzee amekaa muda mrefu kwenye foleni bila kumchukua na kumpa matibabu kwa kumpa kipaumbele, mtaalamu huyo anafanya makosa. Na serikali ikijiridhisha kwamba mtaalamu huyo anafanya makosa, mtaalamu huyo pia ana haki ya kuchukuliwa taratibu za kisheria na kinidhamu kama ambavyo miongozo inavyotaka. Kwa hiyo hapa Ngudu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katibu tawala wa wilaya na wataalamu wa sekta ya afya, ninaelekeza kuimarishwa kwa madirisha ya utoaji wa huduma kwa wazee. Wazee oye! Tunao msemo wetu unaosema uzee na kuzeeka havikwepeki, lakini kijana wa leo ndiyo mzee wa kesho. Kwa hivyo tunao wajibu wa kuwatunza wazee. Kwa hiyo Ngudu, Mwanza, ninatoa wito kwa halmashauri zote kwanza kuimarisha vituo vya kuhifadhia na kulelea wazee. Yasiwe ni makambi ya adhabu kwa wazee, yawe ni maeneo salama, masafi, mazuri, yenye matibabu, uhakika wa chakula kwa wazee wanaohifadhiwa kwenye vituo hivi. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, kuwatunza wazee wetu ni wajibu wetu. Sasa nikipata taarifa yupo mtu yoyote ndani ya serikali, hata huko mitaani, wafanyabiashara ambao wametelekeza wazazi wao, hawawatunzi wazazi wao, hao ni lazima nishughulike nao kikamilifu, kwa sababu hata sheria ya dini inasema iko haki na wajibu wa mzazi kwa mtoto. Moja kati ya haki baada ya kumzaa ni kumlea vizuri kwenye maadili. Haki ya pili ya mtoto, kama ni mtoto ananyonya, anyonyeshwe tena kwa miaka 2.5. Sio kumnyonyesha maziwa ya ng'ombe, kumnyonyesha maziwa ya nani? Ya mama. Ndio maana kule Mkasi nilikuwa mkuu wa wilaya, siku moja nikawaambia wakina baba wasinyonye maziwa ya kina mama, kwa sababu hiyo ni haki ya nani? Ya watoto. Wakasema mkuu wa wilaya huyo anaropoka. Siropoki, kwa sababu sheria inataka mtoto anyonyeshwe miaka 2.5, kwa sababu maziwa ya mama yana faida nyingi kuliko maziwa ya nani? Ya ng'ombe. Wazee oye! Sasa wajibu wa wazee ni kuwalea watoto, kuwasomesha watoto, kuwaoza watoto wanapofikia umri wa balehe, wasizurule zurule ovyo, kwa sababu tukifanya hivyo maadili yanaharibika. Sasa wajibu wa mtoto ni kumlea mzazi wake, kwanza kwa kuhakikisha mzazi anakaa kwenye makazi mazuri, bora na salama. Huwezi kumwacha mzazi wako akae kwenye giza wakati umeme wa serikali ya Rais Samia umekuja kijijini. Wajibu wa pili, kumsogezea maji yakae karibu na nini? Na mzee, kwa sababu wazee hawawezi kwenda kisimani umbali mrefu. Lakini wajibu wa tatu ni kuhakikisha mzee anapata chakula. Wajibu wa nne ni kuhakikisha unamkatia bima ya afya. Huo ndio wajibu wa mtoto kwa nani? Kwa mzazi wake. Kwa hiyo hata nyinyi watumishi wa umma msiwe bize. Ni lazima mtenge muda wa kukaa na watoto. Lazima mtenge muda wa kujua mtoto anaumwa nini. Na tena wale wenye watoto wa kike, watoto wa kike ndio wana imani zaidi kuliko watoto wa kiume.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tusiwabague watoto wa kike. Lakini hata nchi hii inaongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo watoto wa kike hawa tusiwe na mila kwamba kwa kuwa ni mweupe sana tumuoze kwa ng'ombe 50. Wasukuma oye! Waweja. Kwa hiyo nataka niseme hivi, watoto wa kike wapewe fursa ya kusoma vizuri. Ni uwekezaji mkubwa kuliko kupokea ng'ombe 20. Ng'ombe janga la ugonjwa likishaingia wanakufa. Lakini ukiweka elimu kwenye kichwa cha mtoto wa kike, akawa daktari, akawa msomi mzuri, hata akiwa kichaa ataitwa mental fresh, yani ni kichaa mwenye akili. Hamjawahi kuona vichaa wanaongea Kiingereza huko barabarani? Kichaa aliyesoma na kichaa asiyesoma wanafanana. Wazee oye! Uzee na kuzeeka. Lakini pia ninawakumbusha vijana, wakiwa vijana ndio umri wa kujenga maisha ya uzee. Huwezi kujenga uzee wako ukiwa mzee, unaujenga uzee ukiwa kijana.